Wasaidizi wa sheria nchini wametakiwa kuendelea kutoa huduma za msaada wa kisheria kwa lengo la kuitetea na kuisaidia jamii kupata haki zao ambazo wanapaswa kuzipata kisheria. Hayo yameelezwa na Father Damas Mfoi, mkurugenzi idara ya maendeleo Jimbo la Katoliki Zanzibar, akiwa ni mgeni rasmi katika mafunzo ya kuwakumbushia, yani refresher course, wasaidizi wa sheria wa wilaya ya Kati na wilaya ya Magharibi A yaliyofanyika katika ukumbi wa Umoja wa Watu Wenye Ulemavu Kikwajuni Wellness. Father Damas Mfoi amesema wasaidizi wa sheria wanapaswa kuyatumia mafunzo hayo katika kuisaidia jamii yao kupaza sauti na katika kudai haki za wananchi wenzao.
Shirika ni muhimu sana mafunzo kwa sababu muda tunasema wakati ni ukuta. Hawa vijana wameshafundishwa tayari namna ya kuwasaidia watu kisheria, lakini imeshapita muda tangu wafundishwe kwa mara ya mwisho. Sasa tunakuwa na mafundisho kwa kumbushia ambayo unaweza kuita ni refresher course ambayo inawafanya waweze kutumika zaidi katika nyakati na sehemu na maeneo na muda ambao kwa sasa hivi upo. Lakini pia baada ya hapo wamepata fursa ya kujifunza sheria kidogo na kuelewa sheria ili waweze kusaidia watu ambao tunajua kwamba wanakosa sheria, wanakosa mtu wa kuwasemea, wanahitaji kusemewa. Ndio maana tunasema kwamba hawa vijana wanaenda kuwa sauti ya wanyonge. Kwa wanasheria wote ningependa kutoa mwito kwamba wajue kwamba kazi yao ni kazi ya kuwasaidia watu ambao hawajui sheria ili wapate haki zao. Na waomba wote wawe ni watu wa haki. Bila kuwapa watu haki, kazi ya wanasheria inakuwa haina maana.
Mapema akiwasilisha mada katika mafunzo hayo, Ndugu Hanifa Ramadhan Said, mkurugenzi idara ya Katiba na Msaada wa Kisheria, amesema wasaidizi wa sheria wanatakiwa kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi wote wa Zanzibar wanaohitaji msaada huo bila ya ubaguzi wa aina yoyote.
Kama msaidizi wa kisheria unapokwenda kutoa elimu, yani unapokwenda kutoa msaada wa kisheria, basi huo ndio wajibu wako. Hutakiwi kumbagua mtu yoyote. Kwako wewe anayekuja akiwa ana dini tofauti unatakiwa umsaidie, akiwa mwanamke unatakiwa umsaidie, akiwa mwanamume unatakiwa umsaidie, akiwa mlemavu unatakiwa umsaidie, asiwe mlemavu. Muhimu zile wanasema yale masharti ambayo ya utoaji wa msaada wa kisheria ambayo tunaingiza kwenye sheria yetu msaada wa kisheria, basi unatakiwa uyafuate. Kwa hivyo kama mtoaji wa msaada wa kisheria hautakiwi kuwa mbaguzi katika kutekeleza majukumu yako. Kwa hivyo yale mambo tunasema kwamba masuala ya rangi, kusema kabila, kusema dini, kuangalia huyu katoka sheria gani, katoka.
Kwa upande wao, wasaidizi wa sheria wamesema mafunzo hayo yatawasaidia kutekeleza majukumu yao ikiwa lengo ni kutoa msaada wa kisheria kwa kuhakikisha wananchi wanapata haki zao.
Kwa jina naitwa Simon Gerard, ni msaidizi wa sheria kutoka sheria ya Mwera. Niko hapa kwa ajili ya kupata mafunzo ambaye ni refresher course kwa wenzetu wazungu wanasema hivyo. Ni mafunzo ambayo yanatukumbusha kile ambacho tumeweza kusoma kipindi cha nyuma, lakini pia nazidi kutukumbusha namna gani tunatakiwa tuweze kufanya kazi katika kipindi hichi kinachozidi kuendelea.
Kwa jina naitwa Hadija Hamis Hamadi, msaidizi wa sheria, natokea wilaya ya Kati Unguja, shehia ya Unguja Ukuu Tindini. Kitu ambacho kilinipa hamasa kushiriki katika mafunzo haya, la kwanza kupata elimu na pia kujifunza sheria ambazo nilizokuwa sizijui, na pia kuelewa mambo mengi tu ambayo siyaelewi katika sheria.
Mafunzo hayo yametolewa na Idara ya Katiba na Msaada wa Kisheria kwa kushirikiana na Idara ya Jimbo Katoliki la Zanzibar, ambapo wasaidizi wa sheria 12 kutoka wilaya ya Kati na wilaya ya Magharibi A wamepatiwa mafunzo hayo na jumla ya mada mbili ziliwasilishwa, ikiwemo mada ya uadilifu na sheria ya mahakama ya kadhi. Nikiripoti Safia Mohamed Rashid, UBTV.